Mambo vipi? Mimi wananiita midfield ya mtaa, lakini ukiniita Slizi tumeko na kwa kosele kinoma noma, mtu wa kawaida. Leo niko Maputo ukutandika. Iki kitaa bwana, nimeamua kujumuika na ndugu zangu kwa sababu huku ndo mziki wa Uswahilini mnapopatikana, wanaita singeli, na sisi tunaamua kupeleka worldwide duniani, au sio bana? Kwa sababu wametuambia siku hizi tuna slangisha tu kwamba tunapiga singelishi tunaondoka, kwa sababu nipo na Baby Jasmine ambaye mwanzo alikuwa anaitwa Antivirus, jina la Kiingereza, wakati huu tunamerudi kwenye jina ambalo linashabiana, yani kuna Uingereza na Uswahili, kwa sababu atatuambia kwa nini alitoka huko kwenye Uswahili na ule Uingereza wake, Antivirus ikawaje na time anajiita Baby Jasmine. Lakini pia niko na ndugu zake wa kutosha kabisa, so stick around, usitoke, back hapo hapo, kwa sababu TBC2 ya kijanja zaidi inakuletea pindi bora, au sio bana, kutoka mtaani kwako, inaitwa Kijiwe Namba. So kabla tuendelea na mchongo mzima, tukavute pumzi, tukikata kidogo upepo, tunapumzika, tunakula stori mbili tatu, tunakata upepo, tunapumzika. Tuanze tu break, tukirejea tunaanza moja kwa moja na mchape, kwa sababu ndo segment ya kwanza inafungua Kijiwe Namba TBC2. Okay, yeah, baada ya kutoka break tumerejea tena, au sio bana? Kama nilivyokuambia kwamba Kijiwe Namba ni ya TBC2, kijanja zaidi, unatisha ile kinoma noma, ujanja ni mwingi kwa sababu HQ imenituma kuja mtaani kukuletea ujanja wa kutosha sana. So tunaanza moja kwa moja kwa sababu mchape ndio inafunguka hii hapa time, lakini pia tuanze hapa. Oa, mambo vipi?
Poa.
Mzuka.
Mzuka.
Kabla hatujafika mbali, tuanzie hapa. Umetoka kwenye Antivirus na sasa hivi unajiita Baby Jasmine. Kwa nini umeivua ile Antivirus na kuivalisha Baby Jasmine?
Yani ni maamuzi tu na ushauri wa watu, nikaamua ni change name.
Ushauri na maamuzi.
Yeah.
Ulifikia hatua ipi ya kuweza kufanya maamuzi hayo, na wewe uliona nini kwenye Antivirus mpaka kufikia kwenye Baby Jasmine?
Kama nilivyokuambia awali, ni maamuzi na ushauri wa watu. So nimekaa nimefikiria, nimeona Antivirus ni cancel, nitumie Baby Jasmine.
Kwenye ushauri hapo, tunajua ulizungumza na watu wengi, lakini wao pia waliona nini kwenye Antivirus na wakakwambia kwa nini ulitoa Antivirus?
Yaani Antivirus linakuwa na maswali mengi afu linamata kama kwenye kiuni fulani hivi. So nikaona bora nitumie jina langu la halisi ambalo wamenipa wazazi wangu, alafu niweke kama kitu fulani, kwa mfano kama hivyo Baby Jasmine au Jasmine Baby, yani kama uzio fulani hivi, kwa sababu ukiingia kwenye YouTube au Facebook wapi ukiandika Antivirus unaona kama watu wengi wanatumia hilo jina, lakini ukiandika Baby Jasmine, ukiandika nini, unaona yani yale majina halisi yanabaki hayo kama unavyoona Snura Mushi. Ya huwezi kukuta Snura mwingine anajulikana Snura ni mmoja. So nimetafuta jina ambalo ni la peke yangu. Yeah.
Lakini pia ilikuwa na uwezekano sababu watu majina wanalipia. Umeona, analipia jina linakuwa ni la peke yake kabisa. Wapo wasanii ambao tumeona wamelipia majina yanabaki kama yalivyo. Kwa hiyo management yako pia tutafika kujua management yako ilikuwa imeona nini. By the way, tuko na washikaji zako wa kutosha sana. Mimi nataka upasi hii mic itembee kulia, then itarudi kushoto, nijue hao ni wakina nani. Umeona bana, tupo nao hapa, wao kama akina nani. Sasa wewe utaniambia hii mic tunaipeleka wapi, tuanze kuzungumza nao kwa sababu hii ndio mchape. Lakini pia nikukumbushe tu kabisa kwamba sisi tunapatikana kupitia TBC2 ambayo kwa Star Times dishi ni 446, lakini pia kwa antena 102, au sio bana? Lakini kwa Continental upande mmoja tu, haina antena ni dishi, unatupata kupitia namba 10, au sio bana? Tuanze tukavute pumzi, tukirejea ndio kuchapa maswali ya kutosha sana, kwa sababu ana ndugu zake wengi. Lakini ndio kijiwe cha kwanza ambacho nikutana nacho Tandika Maputo huku, kuwa na watoto wa kike watupu, lakini machizi naona kama wamekata hivyo wamenyuti. Tutajua ni kwa sababu zipi, au sio bana? Tuanze show break, alafu tukirudi ndio kutisha na mchape, kwa sababu ndio tumefungua pindi. Mwambie mwanao yule mchizi mpenda misosa amekufa kwa shibe.
Achibwari Paulo afaita kidene hapa anikiwa na
Antivirus hapa naongea.
Uchebe doze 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 nistiri kwa ndani nifiche niliwaze mama tena sifikiri kabisa uniache nikueleze mama leo tufanye mtoko nikupeleke beach koko mama na yale mambo moto moto tupeane usitoe boko mama sale sale tufanane.
Yeah, this is record quality music.
Mbia huu ndo mwaka paka kumla simba kisa shombo la samaki eh? Afaita hapa uchebe zima.
Bana, baada ya kutoka kupata upepo fulani hivi na kupoza makoo, hii ndio time ya kwenda kupiga mchape, kwa sababu tumefungua pindi, mchape ipo hewani. Mwambie mwanao ambaye hajaweza kureview mwili pindi, au sio bana, akae sebleni kwake popote ambapo amechila, anaweza kuangalia TBC2 ya kijanja zaidi na kijiwe namba nasoma time hiyo hapo. Tuanze kuchapana maswali pale, vitu fulani hivi tuweze kujua Baby Jasmine anafanyaje mziki wake na kwa nini alipotea. Tunajua alipotea, kuna muda alipotea, yani alipotea akaonekani. Mimi natembeza hii mic bana, tuanze kujua hapo. Mambo vipi?
Poa.
Mzuka.
Mzuka.
Kule ndio tunatazama na Tanzania. Waambie unaitwa nani, unafanya michongo gani?
Kwa jina naitwa Muna, nafanya kazi ya Vixen. Kwa hiyo mkazi wa Maputo, Tandika, ni rafiki wa Baby Jasmine.
Okay, kwa majina naitwa Top Queen, ni msanii wa music and Bongo Flava, at Bongo Flava and Bongo Movie.
Bongo Movie na mziki.
Kwa jina naitwa Patricia. Ni Vixen.
Wewe ni Vixen pia?
Pia.
Naitwa Maira. Kazi yangu Vixen ndo napendelea hiyo kazi.
Okay, video Vixen.
Naitwa Habi, mimi ni dancer.
Wewe ni dancer.
Naitwa Official Kokobae, ni dancer na ni mdogo wake pia.
Okay.
Naitwa Lay Cutie. Nafanya maisha zangu tu, pia nimeajiliwa.
Pia?
Nimeajiliwa kwenye kampuni binafsi ya
Umeajiriwa.
Tifa.
Unaitwa Tifa? Wewe ndio Tifa wa Dangote. Shughuli zako ni nini?
Ni dancer.
Wewe ni dancer. Oh. Bana, hapa nimekutana na dancers wa kutosha, lakini pia video queen wa kutosha, wanamuziki pia wako hapa hapa. Sasa kwa sababu tumeshafahamiana na hii ndio time ya kuanza mchape, au sio bana? Kwa hiyo moja kwa moja bila kupoteza muda, bila kukupotezea wewe wakati wako ambapo umekaa sebuleni kwako, sababu mimi nafikiri una kimuemue cha kuchukua nini remote yako na kuongeza sauti ama kushusha. Sasa wewe ongeza tu sauti mpaka juu, alafu utusikilize sisi vizuri na kututazama. Hapo hapo Tifa, hii ni mchape ya kijiwe namba, au sio bana, kupitia TBC2 ya kijanja zaidi. HQ wanataka wajue wewe una support vipi kazi za Baby Jasmine ambaye ametoka kwenye antivirus kwa Baby Jasmine?
Mi napenda kazi zake, anafanya vizuri na mi pia ni shabiki wake. Kwa hiyo tazidi kumsupport.
Utazidi kumsupport katika sehemu ambazo mnafanya kazi, tunajua mnasapotiana vilivyo. Unaweza kumuuliza swali lipi ambalo wewe unatamani kulijua, siku zote unaishi naye lakini unasema huyu huyu huyu. Hebu tuulizie swali bwana, Watanzania pia wataka wajue.
Mi nilikuwa na swali. Kuna kipindi alikuwa anafanya vizuri mziki wake, lakini hapa katikati tukaona kimya. Sasa hatukujua kuna tatizo gani, labda mwenyewe anaweza kutuelezea labda kitu gani kilichomtokea mpaka akasimama au kuna tatizo lolote.
Yaani ule mkwamo ule wa wewe kusimama pap mwaka mzima kama miaka miwili hivi. Mpe mic bwana, mpe mic.
Asante kwa swali lako my best. Swali hili linaulizwa na watu wengi hata na mashabiki zangu. Iko hivi. Kwa kipindi cha nyuma nilikuwa nafanya kazi na kampuni ya Nyege Nyege. Nilikuwa nafanya kazi na watu ambao wapo Ulaya, Europe. Kwa hiyo kazi zangu nilizokuwa nazifanya zilikuwa zinapandishwa na watu wa nje, sio Tanzania. Ila kwa kipindi cha sasa hivi mipango ishaenda sawa. Kwa hiyo nafanya kazi na kampuni za hapa hapa Tanzania. So kazi zote nitakazotoa zitaonekana. Ila sio nilikuwa kimya, ila tu ni changamoto za kazi. Kwa sababu wale niliokuwa nafanya nao kazi, yani walikuwa wanapandisha kazi kupitia akaunti zingine kama SoundCloud, nilikuwa nafanya kazi na Vampi na Alan, yani na watu ambao ni wa nje. Kwa sababu vile vile nilikuwa na safari za kazi za kinje. Kama hapa katikati nilienda Uganda kufanya Nyege Nyege Festive. Hii mwezi wa 7 hii inayokuja ilibidi nisafiri, ila tu changamoto za kifamilia. Ilibidi niende Poland, Ufaransa, Brazil na Ujerumani. Lakini bahati imetokea changamoto za kifamilia, safari imegairishwa mpaka mwakani. Ila sipo kimya, ila kwa soko la Tanzania mashabiki au watu wanaweza kusema nipo kimya. Ila nafanya kazi na watu wa design nyingi. So nilikuwa naomba sorry, samahani. Nadhani umenielewa.
Hapo hapo umeenda Uganda kufanya kazi, lakini tukirudia kwenye ile show Sio show ya Baby Jasmine yule au Antivirus yule alokuwa. Yaani show fulani hivi kama ya mchangani, kwa sababu mimi nimeipitia, nimeitazama, no stage, no nini, umeshika mic, Waganda wazungu kibao na luka. Kipi kilikwamisha wewe kuonekana upo chini ya stage?
Kule kuna wasanii wa design nyingi. Yeah. Kwa hiyo unaangalika na uwezo wako na zewei, yani kiwango chako, kwa hiyo unapewa stage aina yako. Kama kwetu tulikuwa na kina Davido, tulikuwa na kina Sho Madjozi, tulikuwa na kina Diamond. So wale walikuwa na perform kwenye zile stage kubwa na si wengine tuna perform kwenye stage ndogo kwa sababu ni chipkizi tuseme.
Sasa kama mlifanyiwa unyanyasaji fulani hivi wa kimuziki.
Yeah. No, sio unyanyasaji.
Ni unyanyasaji kwa sababu gani?
No.
Haiwezekani wewe umeenda kufanya kazi, umeenda kuwaburudisha Waganda, lakini ile stage anayokanyaga Davido wewe usiikanyage.
Yeah.
Kwa nini?
Nimekuelekeza kwamba inaangalika na kiwango chako.
Kwa hiyo kiwango chako wewe unakubali kidogo.
Sasa huwezi kunifananisha mimi na Diamond.
Subiri hapana. Kwani wewe si msanii na yeye si msanii?
Yeah.
Wewe unamtengenezea chakula ni shabiki yako anaenda kusikiliza vizuri ana enjoy.
Yeah.
Na yule si vile vile.
Yeah.
Sasa kwa nini stage wewe kwenye vumbi yawe juu?
Basi niseme hiyo ni mipango ya kampuni, ipo nje ya uwezo wangu.
Ipo nje ya uwezo wako.
Yeah, swali hilo lipo nje ya uwezo wangu.
Tifa, swali lingine la kumuuliza hapa, tumalize malize tukimbizane na Mchape. Chukua kama lipo. Mimi naamini lipo, usicheke, hamna.
Ana bwana, mbona kama wanamforce.
Mimi naamini nalo ila naogopa, sawa? Shostito Muna. Mimi nataka kumchape swali. Nige mic yangu. Hii sio ya kwako, hata sikuzoee. Shika, muulize swali.
Baby Jasmine, toka ulivyoanza mziki wako wa singeli, mafanikio gani labda uyapata katika mziki wako? Unaweza kutuambia kidogo?
Rahisi sana.
Nimeanza singeli mwaka 2018. Yeah. Ni muda kidogo. Mafanikio niliyopata kwenye kazi yangu ya singeli bado ni ya kawaida kwa sababu nina kiwanja. Vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata pasipoti ya kusafiria, kama hivyo nimeenda nje ya nchi na jina langu limekuwa kiasi chake. Ya, najikimu mwenyewe na maisha yangu, so namshukuru Mwenyezi Mungu bado sijapata mafanikio makubwa kihivyo, ila mafanikio yangu ni hayo tu machache.
La kuongeza ongeza. Hebu shika mic. Hebu shika mic.
Lingine la kuongezea, yani ushawahi kuwa na mahusiano?
Swadakta. Haya. Mahusiano hayo. Tuambie. Inawezekana pia kawa ndio moja changamoto zikakukwamisha ukawa hatukuoni sisi huko. Weka nani? Okay.
Sijawahi kuwa na mahusiano yani sijawahi kuwa na mahusiano no, sijawahi kuwa na mahusiano nikaeka yani kila mtu ayaone.
Wewe kama unatuongopea hivi.
Yani mahusiano yangu niliokuwa nayo yani kwanza nipo single bana, sina mahusiano.
Sasa hivi upo single.
Yeah.
Haya bwana. Mimi tutarudi kwenye kabali tutajipiga
Au bana sitaki maswali hayo.
Hutaki maswali hayo. Sawa, nitembezee mic yangu. Mpe jirani yako hapo. Mpe jirani yako tumekimbize chapu maswali ya watu wawili watatu. Tumalizane na Mchape, tuingie kwenye kabali tukabane makabali mimi na yeye tunavyojuana huko mbele ya safari. Mambo bibie tena. Mpe swali bana.
Poa. Baby Jasmine, tangia uanze mziki wako mpaka hapa sasa unapitia changamoto gani?
Hapa ni mwendo wa changamoto tu.
Asante kwa swali lako. Sisi wasanii wa kike tunapitia changamoto nyingi sana, nyingi, ila ndio hivyo tu tunapambana. For example, unaweza kwenda studio unakuta producer anakutaka, director anakutaka, unaomba collab msanii mwenzako anakuambia huna uwezo wa kunilipa, fanya kitu fulani. Yaani unakuwa, yani wasanii wa kike tunapitia majaribu mengi sana sana. Yaani mpaka kufika tunapotaka kufika ni mtihani. Kwa nilikuwa naomba wasanii wenzangu tupambane, afu tusidanganyike na wanaume, watatuharibia malengo na future. So tunapitia changamoto ambazo ni za majaribu, yani nyingi ni za majaribu, yani wanaume kutujaribu. Mtu akishakuona kwenye TV nini unawaka, anakwambia nakupenda sana, sijui nini, mwisho wa siku anakuharibia ndoto zako. Kwa hiyo changamoto zipo nyingi, ila kubwa ndio hiyo, yani tunapitia majaribu sana.
Watu wanatakwa sana katika kazi za muziki hususa watoto wa kike, na ndio changamoto kubwa ambayo inawakwamisha kuja kuonekana wako juu kwenye mziki, kwa sababu mziki wa Singeli kama tulishuhudia kwenye tuzo za Tanzania Music Awards walikuwa wachache, walionekana wawili tu, la tuzo ikaenda kwa mtu mmoja, tuzo zote kadhaa zile ambazo zilionekana pale. Sasa changamoto kama hiyo wanayopitia washikaji wanetu ambao mnafanya mziki, wanetu huko ma producer, ma director, msifanye hivyo kabisa, kwa sababu wao pia wana ndoto na familia zao zile kupitia mziki, au sio bana? Hii ni Mchape, au sio? Tunaendelea kuchapana maswali na Baby Jasmine hapa, wako naye. Nataka nimpe ndugu yangu wa Bongo Movie. Bongo Movie ndugu yangu Top Queen. Hii ni time ya kumchapa maswali Baby Jasmine. Mimi najua huyu wewe ndugu yako wa karibu sana. Hebu tuenzetu hapo.
Sana yani. Mimi naweza nikakuuliza swali kwamba katika sanaa ni changamoto zipi ambazo huhitaji kuzipitia na ni kitu gani ambacho unatamani kukifikia katika sanaa yako?
Wale watu wa mpira wanakuambia kwako studio. Hii ndio hii hapa kwako studio. Shika bwana eh. Changamoto zipi ambazo hutaki kuzipitia?
Katika mziki wangu jamani, sipendi mtu ananiambia ananitaka kwa sababu naimba au kwa sababu star, sitaki. Yaani sitaki kuteseka kwenye mapenzi. Yaani swala hilo ndio kubwa, sitaki hata kulisikia. Alafu kitu kingine, nina malengo sana kwenye muziki wangu. Yaani natamani siku moja niwe kama Nicki Minaj. So na malengo marefu, ndio maana napenda kufanya kazi na watu wa nje, na ndio maana napiga show za nje na najituma kwenye kazi zangu. Nimefanya kazi nyingi, nimefanya kazi na Manifongo Cherehani, nimefanya kazi na Msaga Sumu, nimefanya kazi na Sholo Mwamba. Yaani ukiangalia harakati zangu unaona ni msichana fulani ambaye napambana. Kwa hiyo sitaki mambo ya, yaani msinikatishe tamaa mashabiki, naomba mnisupport kwa moyo mmoja, afu na vile vile maproducer, madirector, wasanii wenzangu, napokuja kukufuata nataka kitu au nataka nyimbo, nataka urekodie, basi nikunjulie kwa moyo mmoja, usiniwekee majaribu, kwa sababu mimi mwenyewe vile vile nina ndoto za kufika sehemu fulani.
Okay, bana tumetoka kwenye Mchape ya Kijiwe Namba, au bana, kupitia TBC2 ya kijanja zaidi. Kama ninavyokuambia kwamba Ujanjani imenituma kuja uswahilini kwangu ambapo mimi ninapoishi, ninapotokea, na huku pia huwaga wananiita midfield ya mtaa. Kila ninavyokuambia kwamba yule mchizi anapenda misosa amekufa kwa shibe, basi amini hivyo. Tumefungua kabari na kabari imefunguka temu hapa. Tunaanza hapa. Au sio bana? Show umezungumza kwamba 1,500,000, ukipewa 300,000 utaki. Tunaanza hapo hapo. Kwa thamani yako unapojiona, wewe ni msanii wa thamani ya shilingi ngapi?
O material ni ya hela.
Matilioni ya pesa shilingi ngapi?
Yeah.
Ukisema matilioni kuna trilioni 1, trilioni 2.
Nimekwambia material ni ya pesa.
Kwa hiyo ni madolari tu au vipi?
Yeah, madolari.
Oh, sawa, turudi hapo, tuliona kazi umefanya nyingi sana. Kwenye miaka tu miwili ulipoanza muziki 2018 2019 ulianza muziki kwa speed, lakini 20 kama speed ikapotea. 21 hatukukuona kabisa. Tunataka kuzungumzia tena changamoto. Tunataka tuzungumzie wapi unakwenda kuanzia sasa hivi.
Naanzia kama hivi nilivyoanza, nimeanza na kubadilisha jina. Ya, kwa kila kitu ambacho nilichokosea mara ya kwanza nimejifunza. Ya, kwa sasa hivi naanza kama nilivyoanza. Yaani moto ni ule ule. Na ndio maana nikabadilisha kila kitu.
Ulifanya kolabo nyingi sana, Msaga Sumu, Sholo Mwamba, Manifongo, lakini pia nao pia katika wasanii wawili walikuwa kwenye tuzo. Lakini pia niliwahi kukaa na wanangu huko tukapiga stori nyingi sana kuhusiana na tuzo, wakazungumza ya kwao. Wewe katika hao wasanii wawili uliofanya nao kolabo, yupi unaona msanii mkali ambaye hata tuzo unaona kwamba okay, huyu mimi kwangu angetisha ile kinoma noma?
Jamani huo mtihani. Siwezi kujibu, no comment.
Wewe unajua uwezo wao, umekaa nao studio, ushapu wao kuandika, wa kufikiria, wa kuingiza sauti.
No.
Hebu tuambie, yupi kwa wewe hapo jicho lako? Sasa hiyo ni kula yako wewe. Piga kula, tuzo iende wapi?
No comment kwa kweli.
No comment.
Yeah.
Wewe bwana, tunajua unavificha vitu vingi, lakini kwa sababu una familia, unaendesha maisha yako, hataki mambo yakaja kuwa mengi kabisa.
Yeah.
Hivi mimi sijui bwana. Hivi baba mtoto anaitwa nani? Tu hapo kidogo tu.
Anaitwa Hasani.
Anaitwa Hasani. Kweli? Hasani. Nasikia msanii pia.
Kama msanii mimi sijui, ila mimi najua nimezaa na Hasani.
Subiri kwanza. Subiri.
Nitauliza upande wa pili wakiniambia.
Ah no, wakikujibu wao, lakini mimi kama no, mama ndo anayejua baba wa mtoto yako, haina haja ya kuwauliza wao kwa sababu hawajamzaa wao.
Sasa si ndugu zako. Yule mwamba alikuja hapa yule alikula koti jeusi yule.
Ah.
Yule ndo Hasani yule.
Ah.
Wakati kuna moja interview mlikaa kabisa ulikula koti lako jeupe akala jekundu, sijui kama vile kama njano njano hivi, mkaulizwa bwana ndio hivyo.
Wewe umemwona wapi?
Au tumseme.
No comment. No.
Analeta lakini mahitaji.
Yeah.
Analeta.
Medic Chapa.
Kazi yako ya cherehani ndo maana naipendaga baba, kitandani nasasambua kama nguo na unajua kunishona. Kazi yako ya cherehani ndo maana naipendaga baba, kitandani nasasambua kama nguo na unajua kunishona.
Kazi yangu ya cherehani ndo maana unanipendaga sana. Kitandani unasasambua kama nguo, nami najua kukushona.
Kazi yako ya cherehani ndo maana naipendaga baba, kitandani nasasambua kama nguo na unajua kunishona.
Kazi yangu ya cherehani ndo maana unanipendaga sana. Kitandani unasasambua kama nguo, nami najua kukushona.
Wanasema mapenzi pesa, mikoko nimefika na hesabu kiangazi mpaka masika, wala siwezi choka na wanyodoa kwa chini wale wanaonicheka.
Ataratibu sie weni wangu mie mama, biashara siku hizi ni shida, vikwazo vyazidi niumiza, sioni mbele naona kiza. Mara kaja Mwajuma nataka nimshone bure. Mama, wika tena umo. Nimepima kulia, nimepima kushoto, tena nimepima na mbele, nikapima na nyuma. Mara kaja Mwajuma nataka nimshone bure.
Kazi yako ya cherehani ndo maana naipendaga baba, kitandani nasasambua kama nguo na unajua kunishona.
Mama,
Kazi yako ya cherehani ndo maana naipendaga baba, kitandani nasasambua kama nguo na unajua kunishona.
kazi yangu ya cherehani ndo maana unanipendaga sana. Kitandani unasasambua kama nguo, nami najua kukushona. Wika tena umo.
Kazi yako ya cherehani ndo maana naipendaga baba, kitandani nasasambua kama nguo na unajua kunishona.
Kazi yangu ya cherehani ndo maana unanipendaga sana. Kitandani unasasambua kama nguo, nami najua kukushona. Wisa
Unajua mwenzako mimi nawashaga pabaya, kikono chako kikona mimi nalega vibaya,
minashona, minashonelea, minashona, minashonelea, minashona, minashonelea,
tamu kinoga akili na danda, tamu kinoga najisi kutaga
minashona, minashonelea, minashona, minashonelea, minashona, minashonelea,
ile kwichi kwichi mezimisi hatari zile pumba kama aka kweli weni hodari.
minashona, minashonelea, minashona, minashonelea, minashona, minashonelea,
Ashuka shuka shuka chini tena, ashuka shuka pima nyuma tena.
minashona, minashonelea, minashona, minashonelea, minashona, minashonelea. Medic. Ni barabara ya ndege haina matuta wala trafiki wala foleni, yani ni baridi tu. Moja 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 moja, kasi tukikasi lisilokata. Manfowise
Antivirus.
ingoma antivirus akiwa na manifongo.
Basi mimi nakupongeza ndugu yangu ambaye tunaishi wote kwenye mziki.
Kwa sababu amesema no comment, lakini Watanzania najua mtakuwa mnajua baadhi yao. Tukija kuulizwa kwa wakati mwingine tutamsema, lakini wanamuita Fighter, anafanya mziki wa singeli pia.
Mbona kama una force kaka?
Vitu kama hivyo. Sasa sikiliza, hapa katikati hapa umeachia nyimbo ni audio. Umeona? Lakini sasa Watanzania pia wanataka kujua hii audio tutolea video inakuja, na je, hii video itakavyokuja na hii audio imetoka kwenye uongozi upi?
Kwa sasa hivi jamani, yani sijasaini mkataba wa management. Ila natarajia kuwa na management. Mimi napenda niwe na management kama 2 3 hivi, sipendi kuwa na management moja.
Kwa nini 2 3? Kwa nini 2 3?
Kwa sababu na mkataba tayari na watu wa nje, yani na kampuni ya Nyege Nyege kama nilivyosema mwanzo. Ya, kwa hiyo nikiwa na management ambayo inanibana, ambayo sijui show shilingi ngapi, sijui hivi, no. Ya, kwa hiyo mimi nipo na watu ambao wanahitaji kunipa support, ndio ambao nitasaini nao kisupport. So yani ile ya
Hivi asilia kabisa nyumbani ni wapi?
kwetu Kilwa. Kilwa Kipatini.
Hey.
Matumbi mimi.
Jamani, ukisikia mtu amekutana na ndugu yake alafu pasipo kujua, basi ndio hii hapa kupitia TBC2 ya Kijiwe Namba. Tutazungumza vizuri kama ndugu bwana, kwa sababu wananiita Kilwa Prince, vitu kama hivyo tunaendaga hivyo. Ndugu yangu anachezea simu, siwezi kuzungumza naye, lakini hii ni kabari ya Kijiwe Namba TBC2. Tuenzetu break, afu tukirudi kuja kumalizana na kabari. Tukimaliza kabari tunakuja kwenye tatu za uswazi, kuja kuzungumza na ndugu zetu wa mtaani, ngoma zipi ambazo wao wanazikubali, wanazipenda, wazione kupitia TBC2 ya kijanja zaidi ndani ya Kijiwe Namba. Au sio bwana, usitoke. Mwambie yule mwanao kwamba Kilwa Prince yuko hapa amekutana na ndugu yake. Sasa sijui itakuwa vipi leo kwenye hiki kijiwe, tutazungumza sana vitu kama hivyo. Tuenzetu break, tukirudi tunakuwa na pumzi ya kutosha, uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo wanangu, stay tuned, usitoke hapo hapo ulipo. Mimi natembeza tu hii mic upande wa pili, alafu tukirudi tunakuja kufunga kabari, tunakuja kufungua michongo mingine, lakini kabla tujafungua tatu za uswazi lazima tuenjoy bana, kwa sababu sisi Waswahili ndo tulivyo na ndo tabia zetu. Nipatie hii mic Top Queen. Sitaki msanii Gelesha mimi, sijaipenda kabisa msanii Gelesha.
Okay, sawa.
Watanzania wako pale wanakutazama time hiyo hapo, hebu tukusikilize sasa, kweli Top ndo huyu? Ehe.
Yeah, yani naimba singeli zote.
Wewe tuimbie mziki, wewe unaimba mziki gani kwani? Zote. Niimbie singeli.
Shoga acha nikuchambe, achana na mume wangu, unaomba tuachane ili niwe peke yangu. Kimona unapita pita mwenyewe unajishaua, WhatsApp vipicha picha kujifanya kumtumia, unakesha kwa waganga, ukivunja nyanga unapiga njia panda, nazi mumekesha ni ganda, shoga majanga utamaliza waganga, huniwezi tena unikome, mimi so mke mwenzio, kunitangazia ubaya inahusu. Shusha neti zima data, nikupengisi ama papa, kisu kikali kinakata, ukinogewa weka data. Najua unanipenda usondoke na roho yangu mimi, sitaki nusu la robo, wejaza kisado changu mimi. Najua unanipenda usondoke na roho yangu mimi, sitaki nusu la robo, wejaza kisado changu mimi.
Ujanjani HQ TBC2 ya kijanja zaidi. Yaani time ya tatu za uswazi. Tumetoka kwenye mchape lakini kabali au sio bana? So naenda kucheki na wanangu huku mtaani huwa wanapenda ngoma zipi ambazo wao wanazikubali kwenye tatu za uswazi au sio bana, kupitia kijiwe namba ya TBC2. Mimi naenda kama Slizi tumeka kuniita mtu wa kawaida hajakosea, lakini pia huku anaita midfield ya mtaani ikiwa inawakilisha mitaa yote au sio bana? Twenzetu tukacheki tatu za uswazi, tukirudi ya kufunga na ushubwada. Cheki na sisi.
Kwa jina naitwa Mungu Mohamed Shah, natokea Tandika sokoni, alimaarufu kama Mapaja. Nilikuwa nahitaji ngoma ya Meja Kunta, Bosi Kalewa leo kwa ajili ya wana.
Sina mali kwetu swau mkali, ni masikini kipofu macho sioni mbali, ndo alichokipanga Mungu kidogo sijali. Tupa tupa leo kapata tunavesha, hoya weita weka bango leo tupo hapa, panga foleni kila moja tapata. Weita weka bango leo nipo hapa, panga foleni kila moja tapata. Oh, nikikumbuka navojituma siwezi kata tamaa, na nikipata cha ujazana, karibuni walembo mujeni chuna. Nikikumbuka navojituma siwezi kata tamaa, na nikipata cha ujazana, karibuni walembo mujeni chuna. Oh, yeah, yeah. Bosi kalewa leo leo, oh, oh. Oh, yeah, yeah. Bosi kalewa leo leo leo. Nimelewa kwela zangu, nimekunywa kwela zangu, pombe hujanua wewe chafu yangu, shusha mzinga tulewe balia. Nimelewa kwela zangu, nimekunywa na wanangu, pombe hujanua wewe chafu yangu, shusha mzinga tulewe balia. Moja moto, moja baridi, bebi kava koko za mtoko waidi. Changamoto, mtungi ukizidi, unaweza ukakosa toto kaondoka na bibi. Nani nani analeta zogo, hembu ita bausa wasipendi fujo. Nani nani analeta zogo, ita bausa wasipendi fujo. Sipendi fujo boss maera. Haina noma, haina noma, bia za mseleleko, ndizi choma, nyama choma, kachumbali mchecheto. Oya weita, weka bango leo tupo hapa, panga foreni kila moja tapata. Weita, weka bango leo nipo hapa, panga foreni kila moja tapata. Ah, ah, ah. Oh, yeah, yeah. Bosi kalewa leo leo, oh, oh. Oh, yeah, yeah. Bosi kalewa leo leo leo, oh, oh, oh. Nimelewa kwela zangu, nimekunywa kwela zangu, pombe hujanua wewe chafu yangu, shusha mzinga tulewe balia. Nimelewa kwela zangu, nimekunywa na wanangu, pombe hujanua wewe chafu yangu, shusha mzinga tulewe balia. Basi tunakanya tunakunga mikunga ya kikunga, tunakanya tunakunga mikunga ya kikunga, tunakanya tunakunga mikunga ya kikunga, tunakanya tunakunga mikunga ya kikunga.
Yamini kwamba niko na mwanangu mchizi kichizi chizi Ibrahim Ajib Ajib Eyo Kenny mbwa mwitu OG G awe midfield namla jio. Yamini kwamba niko na mwanangu Shabalala Zaid D Haujambi Masaburi awe Double J Juma Jangala we.
Napenda nyimbo ya Divoice ya Remix ambayo ipo yeye, Lord Music, Platform.
Aha. Mopao ndege kageuka bundi. Oya wewe. Ah, mapenzi mapenzi yalimpe sababu, lakini bado aliweza survive. Labda nikupe habari sasa, nimekuwa mambo ya kutesana na ya juu, hata utoke na danga, hata utoke na baba yangu pia, hata utoke na Dangote, hata ugeuke uwe cha wote. Yani nikupenda ngende tinende kuroga, yani nfosu nipende, hatujazaliwa pamoja. Mapenzi mibasa nyenge kupashe shoga, awezi kupanda embe lije kuota boga. Kwani kuachana shingapi? Kuachana bei gani? Kwani kuachana shingapi? Kuachana bei gani? Kwani kuachana shingapi wewe? Kuachwa bei gani? Kwani kuachana shingapi wewe? Kuachwa bei gani?
The number you're calling is currently not reachable. Please try again later.
Mapenzi so mchezo, yanaumiza zaidi, nabidi uwe na pesa ili uyafaidi. Ndo maana sishangai ex wangu alinikata, wengine walikisa penzi wanashinda njaa. Mapenzi mapenzi, mchezo utaniua bure, bora niwe single sije nikafanywa mizukule. Leo yupo kwangu, kesho kwa Juma, maana siyawezi mapenzi yanauma.
Kwani kuachana shingapi? Kuachana bei gani? Kwani kuachana shingapi? Kuachana bei gani? Kwani kuachana shingapi wewe? Kuachwa bei gani? Kwani kuachana shingapi wewe? Kuachwa bei gani?
Zabuni. Yeah, anatumika yuko busy, achana naye, anadanganya anachiti, temana naye, mana mapenzi ukaidi, wenye pesa ndo anafaidi. Oh, wadada mjini siku hizi wanapenda pesa, kama una watakupelekesha, ndo maana nachuna naona bora kuvesha, kama ufundi kakapeleka VETA.
Kwani kuachana shingapi? Kuachana bei gani? Kwani kuachana shingapi? Kuachana bei gani? Kwani kuachana shingapi wewe? Kuachwa bei gani? Kwani kuachana shingapi wewe? Kuachwa bei gani?
We Mushizo utawaua.
Diplo One Touch.
Oh jamani mzuka, mi unanipa mzuka wo. Kaina makafuno adela, jamani mzuka, shika chini anacheza chura, jamani mzuka womuni anashikilia, jamani mzuka paka chini anasalandia, wanangu mzuka. O masela usimuone anadunda dunda, mzuka wo bwana, mzuka wo twende, mzuka wo dada kashika chini anacheza chura, mzuka wo twende, mzuka wo dada, mzuka. Basi ndo mzuka umepanda, kavua dera, kainama anacheza chura. Huyu dada alinama bila aibu, kainuka ameficha sura. Wanangu mzuka umepanda, kitikiti anacheza vanga, leo hakuna kulala, we dada nitafutie danga. We mzuka umepanda, kitikiti Mengi yani kama linaanguka vile, Muni ameshikilia lisianguke hilo. We naye unanuna nini? Sa utazikwa nalo. Hacha baria wanangu wa beach, we beach mouse, watoto wa Chamazi, wakali wa rodi, watoto wa Mbande, we Black Wizard, watoto wa Ndanda, we team Mituno, watoto wa Kigamboni, Togo yes Kinondoni, Kongowe mpaka Twangoma, mwisho wa reli Kigoma, Soweto hadi Kisemvule, Gongo la Mboto Kivule. Oho. Abara MC 26 kipaje, nikiwa Waswahili Music, nikiwa na Dibro One Touch Touch, anakubali sana wazee wa Vinanda Classic, timu ile ile 26 kipaje, anakubali sana meneja Smolda wala G, anakubali sana Team Duma, nikiwa na Mushizo utaua watoto wa Badi Antazi mtani utaombo, watoto wa Mtwara Boki ya Wina, anakubali sana watoto wa Mbagala, Temeke, Kinondoni mpaka Ilala. Ashokali wewe.
Aswiti believe me, wengine wajiue, wanaopenda majungu na fitina tupa kule. Sweet believe me, wengine wajiue, wanaopenda majungu na fitina tupa kule. Aswiti believe me, honey believe me, aswiti believe me, honey believe me.
Yes, bana, tumerudi kutoka kwenye tatu za Uswazi kwa sababu tulianza kwenye mchape, kabali, lakini pia tukaingia kwenye tatu za Uswazi. Wanangu wamechagua ngoma nyingi sana, lakini pia kama unavyojua mziki wa Uswazi unapendwa ile kinoma noma. Sasa kabla tujafunga tu lazima tutajua vitu vingi ambavyo vinaendelea, na hii ni time ya ushubwada. Kwenye ushubwada tunazungumzia vitu vingi sana ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana huko mtaani kwetu, uswahilini kwetu. Na leo tupo na mada ya kero za nyumba za kupanga. Tutazungumzia hapa kero kutoka kwa mpangaji, kutoka kwa mwenye nyumba. Haijalishi mama mwenye nyumba anazingua, baba mwenye nyumba anazingua, sisi tunamchana tu hapa. Hivi wanangu hapa nani ambaye yeye amewahi kuishi kwenye nyumba za kupanga? Tuanzie hapo. Wote basi sawa, tunaanza hapa. Hapa. Hebu niambie wewe, kero ambayo uliiona ilikukumba kwenye nyumba za kupanga, mimi bwana, hii kero hii hapana, na nani alizingua?
Kwenye nyumba za kupanga kero zipo nyingi, ila yani unaweza ukaeka mkaa wapangaji labda watano. Kwa hiyo unaweza ukaeka kitu chako pale nje, ukatoka labda ukaenda dukani, ukirudi ukikuti, ukiuliza kila mtu yuko bize, yani hiyo nayo ni kero.
Kwa yani kuchukuliana ni nyingi sana.
Yani ni kawaida.
Bana. Hizo ndo changamoto ambazo ziko huko, kwa sababu mitaani huku nyumba nyingi sana za kupanga ndo mambo kama yanatokea. Sogezee mic huko kwingine. Tuambie kero za nyumba za kupanga.
Huwa mi sipendi tu ile kukaa na mama mwenye nyumba anayeongea sana.
Mtanzania yuko kule akutazame.
Yaani mama mwenye nyumba ambaye anaongea sana, kitu kidogo anafoka, yani huwa sipendi.
Wananchi jamani, sisi ndugu zetu huko ambao tunajua nyumba za kupanga zina kero gani, kwa tujaribu kupunguza hizo namna ambazo ndugu zetu wamezizungumza hapa. Ndugu yangu huku wewe hujaongea sana na mimi, hebu tuongee, shika hii mic tuongee. Mpe bwana. Hataki, usimlazimishe. Usimlazimishe. Haya, niambie Top Queen. Wewe hujapanga wewe?
Mimi nimepanga lakini niko nyumba nzima peke yangu.
Basi wewe una kero za nani wewe?
Changamoto zipo kwa sababu sijaanzia kwenye kupanga nyumba nzima, nimeanzia huku chini. Kwa hiyo changamoto haziwezi zikakosekana. Changamoto ni nyingi, haswa ukikuta mnakaa watoto wa kike wengi, unakuta nyumba ina watoto wa kike wengi kuliko watoto wa kiume. Na watoto wa kike unakuta asilimia kubwa wengine hawajishughulishi, ni wale watu wa kushinda nyumbani.
Basi hapo unakuta mwanangu changamoto haziwezi kukosekana. Leo ni kelele, huu utaamka, huu kaamka na za kwake huko, huyu kaamka na hiki. Kwa hiyo ni vurugumai, kutokuelewana hakue. Yaani utakiwa kaa sehemu moja maelewano yanakuwa hakuna.
Hakuna.
Changamoto ya kwanza, unaweza labda mwenye nyumba anataka kudai hela ya kodi. Kama mimi labda nipanga chumba kimoja na kazi zangu vixen. Kwa hiyo sometimes unaweza ukapata kazi na kodi yani hela unayopata kwenye kazi yako na kodi unayolipa tofauti. Kwa hiyo nakwambia mama mwenye nyumba baba nisubirie katika mwezi huu, sababu nyingine kazi inaweza kwa mwezi hujapata hata kazi moja mpaka kazi zije. Na kazi inaweza kaja kwa mwezi labda kazi mbili tu mpaka uje kulipa hela kodi mwenye nyumba. Mwingine kwa mwenye nyumba hataki miezi miwili au mwezi mmoja. Anataka ulipe miezi 6. Hapo chumba itakaa 60,000. Hata 60,000 hiyo katika kazi unaweza kupata kazi mara mbili unapata 60,000 mara mbili tu. Bado hujakidhi mahitaji yako. Kwa hiyo kila muda ukija na kusumbua. Mara hivi kwa kama mara akakupa notice unahama.
Mwisho wa siku nakufungia kufuli ndani kuongeza kufuli nyingine.
Mwisho kwa kufuli vitu vipo ndani. Inakuwa ni kwa changamoto pia ipo. Changamoto nyingine ni wa nini? Ni wa mama kwenye nyumba hivi. Mimi ni msichana. Labda na mavazi yangu binafsi, sijazoea kuvaa vijola nini. Labda nivaa top na labda skinny. Kwenye nyumba labda tunakaa watu wengi. Kwa hiyo labda nikavaa mavazi, mwingine anakuja, huyu binti anaweza akachukua mume wangu. Kwa hiyo nipo hivyo. Yaani wakala tu akijua katika yani kwenye nyumba za kupanga. Yaani kila mtu anavoishi kimaisha, yani anavyojichukulia katika maisha yake. Yaani mavazi ndio tunayovaa, mwingine anachukua mavazi baba mtu anavaa baba anachukua baba mtu baba kicheche nini. Kwa hiyo ishi tu sababu yani kila mtu anachukua anatoa la kodi yake ya nyumba na anavyoishi anahitaji anavyoishi yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo mambo mengine baada ya kama mume wake hajiheshimu mwenyewe binafsi.
Kwa hiyo asipo akijilengesha kama ndo hivyo nini?
Hapana, si unamheshimu sababu kakuzidi, yeye ni kama ni mama.
Safi sana, safi sana, safi sana.
Kwa hiyo kama atakuwa kama baba yako pia.
Bana, sisi tunaelekea kufunga tatu za Uswazi, tumemaliza ushibwada ndo kama hivi tunafunga, lakini pia nikwambie tu kabisa kwamba sisi tunapatikana kupitia vingamuzi viwili tu, ni Star Times pamoja na Continental. Continental ni namba 10, haijalishi kwenye dishi au vipi, sababu sisi tunapatikana kwenye Continental ni namba 1 tu, namba 100, namba 10 kwenye Continental, lakini pia kwenye Star Times dishi namba 446, yani 446, lakini pia kwa antena ni 102, yani ni 102. Na narudia tena, kwa Continental ni namba 10, tunapatikana hivyo TBC2 kijanja zaidi, lakini pia Continental ni hivyo. Star Times tunapatikana kama 446 kwa dishi, yani 446, lakini pia antena ni namba 102. Pale Instagram kama @TBC2 online, YouTube hashtag TBC2 online. Mimi naitwa Sleazy Tumeka, ukinifuata hapo Instagram utakometisha ile kinoma noma, lakini ukiniita midfield ya mtaa unakuwa hujakosea. Na hii ndio tema ambapo tunafunga. Mwambie mwenzako tena Jumamosi ijayo muda kama huu saa 1 kamili mpaka saa 2 za usiku asikose tena, kwa sababu amekosa vitu vikubwa ambavyo vinapaswa kumjua. Yeye ni Mtanzania na anatakiwa support muziki wa Singeli kutoka Tanzania. Marudio ni siku ya Ijumaa muda wa saa 6 mchana, lakini pia Jumanne muda wa saa 5 asubuhi. Usikose TBC2 kijanja zaidi. Nilikuwa na Baby Jasmine, lakini pia alikuwepo Top Queen, alikuwepo Muna, alikuwepo Coco, alikuwepo Tifa, alikuwepo Mulat hapa. Yes. Ebana poa. Ebana poa, hii ilikuwa ni kijiwe namba ya TBC2. Mimi naitwa Sleazy Tumeka Osobana. Wanaita Kilwa Prince, mtoto wa Kimatumbi. Lakini pia ukiniita midfield ya mtaa unakuwa hujakosea, kwa sababu mimi ndo nakuletea ule msoso mtaani ya muziki wa Singeli. Ndio vile ambavyo nakwendaga mtu wa kawaida, au sio bana? Sasa tukutane tena Jumamosi ijayo. Mwambie mwenzako aache kabisa mambo yake, kwa sababu kipindi kimoja tu ambacho kinang'alisha ujanjani kote inaitwa Kijiwe Namba TBC2. Muda saa 1 mpaka saa 2, alafu hapo nakutana na Dance la Bongo Golden Junior Sankara.